Hivi Shu, kabla sijaja Mwananyamala koma koma, hebu mchukulie hatua haraka sana, kwani yule anakaa wapi?
Ehe. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Nani?
Bwana, kuna mambo yanaendelea Juma mtandaoni huko kuhusiana na jambo la Shuhu, maana sio Shuhu, Shuhu.
Alafu
Shuhu.
mbona kama comment zimefungwa?
Komenti kwenye nani?
Eti Juma. Kule ukipita kwenye mitandao kule. Kwenye shughuli yenyewe kule.
Kwenye peji ya Shu? Kwenye peji yenyewe ya Shu?
Hebu angalia kwanza.
Kwamba komenti zimefungwa?
Akia Mungu, mimi hapa nani wifi sijajiunga wifi pia.
Na angalia kwanza. Ajuma akajitetea. Kwa hiyo jambo
Sasa Juma, inavyoonekana kuna mambo yameendelea huko kwenye familia ya Shu kuhusiana na mtoto na baba wa mtoto.
Okay.
Ehe, inavyoonekana.
Baba mtoto kafanya nini?
Yaani sasa usijifanye unaniuliza mimi kama mambo wewe huyajui, wakati mambo unayajua vizuri sana.
Sisi tunauliza.
Umenielewa?
Oh la la, saleko saleko saleko.
Ehe, inavyoonekana kuna baba wa mtoto tena katoka tena bipolar top, ndugu yangu, picha tena zinatumwa. Umenielewa? Na vitu vitu vimeibuka vingi, na inavyoonekana pia kama Shu, sijui itakuwa nimekosea hapo, kama kuna baba wa mtoto mwingine kampa, sio huyo ambaye tunamuona.
Ukiachana na wewe.
Ehe, hilo limekaaje kwanza familia?
Kwanza Shu ni dada yangu, tuseme ni kipenzi changu.
Unamtengeneza sasa.
Simtengenezi. Nasema alo moyoni. Ni kipenzi changu, anajua nampenda sana.
Ehe. Ndio.
Hii situation ambayo inaendelea sasa hivi ndio Shu kweli amejifungua mtoto wa kiume. Lakini katika hali ya sintofahamu, ukiwa katika mahusiano, Shu kabla ya kuwa na Deo alikuwaga na mahusiano na kijana mmoja anafanya muziki huko wakati wanaishi wote Temeke, maana Shu kwao ni Temeke. Walikuwa huyo kijana alikuwa anaishi naye Sinza. Sasa Shu alimpangia huyo kijana Sinza. Umeona, akamtoa Temeke akawa anaishi naye Sinza. Ni kijana mmoja tu hivi ana dread.
Uliposema amempangia maana yake analea, kwani anawalea?
No, kusema kulea ana support
Au ana support tu kiaina fulani.
Sasa nyosha maelezo vizuri. Unajua watu hapa
kama analea king'asti.
ukisema alimpangia mtu
Hapana.
Ndio.
atachukulia wewe bwana hafanyi kitu.
Bwana si anafanya muziki na biashara zake.
Ehe.
Kabla ya kuwa na Deo.
Okay.
Kwa hiyo alivyompataga Deo, yule kijana nakumbuka alituitaga sisi Sinza, tukamfanyaga interview kipindi tunafanya kipindi cha ICU. Tukamfanyia interview, alilalamika sana juu ya kwamba Shu kamtelekeza, kamuacha, penzi limeisha tu ghafla.
Kulalamika juu ya nini? Kwani kamtelekeza alimwachia watoto au? Anataka kumuonelea Shu wa watu jamani.
Kwa hiyo yule kijana sio wa leo wala sio wa jana. Yule kijana ni wa muda mrefu, alikuwa hata ukiangalia kwenye peji yake kuna challenge za wimbo wake Shu yupo.
Aliuimba Wakati hapo Shu mnene mnene.
Aliuimba Shu yupo bado. Mnene, hajaenda kujikola so kujiweka sawa.
Ehe.
Kwa hiyo na akatuonyesha baadhi ya picha ambazo moments ambazo walikuwa wanapitia yeye na Shu wakiwa ndani, wakiwa nje, wakiwa supermarket na vitu kama hivyo. Ni kijana ambaye hata familia baadhi ya watu wanamjua kwamba ni mtu wa Shu.
Kwa hiyo kabla ya Deo, huyu kijana ambaye tunamuona sasa alikuwepo mwanzo.
Alikuwepo mwanzo.
Wakaachana na Shu.
Waliachanaga kabisa.
Shu akaendelea na maisha mengine.
Akaendelea na maisha yake. Na hata hata tulivyotaka kumpigia simu Shu kumuuliza kuhusiana, Shu alikataa kabisa kumzungumzia kijana.
Ndo akaenda kwa Deo sasa.
Shu hapendagi kabisa kumzungumzia, anatakaga tu likiisha liishe lipitage tu.
Sio masuala ya kumpa airtime mtu babu.
Hataki, sio muda wake huu, umeelewa?
Ameshavuka.
Na kijana anaonekana upepo anautaka. Upepo anautaka sababu si mwanamuziki.
Yule anataka upepo.
Okay.
Kwa kumbe mapenzi yana na Shu.
Anautaka upepo ili watu wamjue. Hana mapenzi na Shu. Yeye anachotaka ni upepo.
Sasa nini anataka upepo?
Sasa hapa kuna mawili ambayo yanaendelea, kwa sababu baada ya Shu kuachana na yule, mimi sina imani kama yule kijana Shu baada ya kuwa na Deo alirudi kwa yule kijana.
Hebu tulie hapo hapo. Jambo la Shu na mzazi mwenzie labda ambaye hatujui kama wa kweli au wa uongo.
Ama sio kweli.
Maana Shu hajasema chochote mpaka dakika hii.
Yule sio wa kweli bwana. Yule sio wa kweli.
Anatafuta kiki kwa pikipiki.
Yaani yule anatafuta kiki. Ndio maana nasema hivi dada zangu, katika hangaika zenu hizo za mahusiano huko, angalieni na watu wa kudate nao. Mbona njia rahisi mmeanza kumuona huyu mtu sahihi au sio sahihi mapema?
Kwa maana yake labda Shu huyu jamaa kama alikuwepo kipindi hicho aliona sio sahihi na ndio maana akaachana naye.
Mimi ningekuwa huyu jamaa simfahamu, labda sijawahi kufanya naye mahojiano, ningesema kweli labda jamaa ana haki ya kulalamika. Shu hapa katikati alimpata PDG, alimpata mwenzake ambaye anampa maisha.
Papa Mukulu.
Baada ya kuachana na Deo ndo akampata huyo Papa Mukulu.
Na anampenda kwelikweli.
Sasa imekuwaje huyu kaka huyu
Sasa vipi kama
Huyu kaka ni mwanamuziki anataka kupita na upepo wa Shu.
Lakini vipi kama Shu alipita?
Shu sio kweli, namlia yamini. Hajapita.
Kuna vitu havielezeki Juma.
Kwa jinsi ambavyo Shu anamchukia yule kijana, sio rahisi.
Kuna vitu havielezeki.
Na pia Shu mimi naona kaso michezo yake kwamba ameshayatapika
Eti
Yaani moja kwa
ajue arudi
ayarudie.
moja leo hii, kwani Deo mimi alinituma mimi nimuombe msamaha kwa Shu?
kuyalamba.
Ndio.
Wewe.
Alafu
Anko Deo alinituma mimi hapa, alinipigia simu saa 2:45 asubuhi, sijapiga hata mswaki.
We.
Ila sasa hivi Deo anaona kama tunamuona kama ana raha.
Naye inamuuma, alikujaga na skendo hiyo Deo, naye atakusema Juma umemwona mwanangu, nikamwambia wewe mtoto jishikilie. Hapo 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 nilimpiga break. Hivi vitu vipo sensitive.
Na Deo kaenda China.
We bwana.
Yupo China. Kaenda kuchukua nguo kidogo. Bora yeye ahangaike na biashara zake.
Aendelee na biashara zake. Lakini huyu nguvu kijana anatoa wapi? Ni upepo tu hivi hivi.
Hapo sasa.
Sasa si nikwambie kitu kimoja. Unajua ukishakuwa na mtu katika mahusiano, umeona, huwezi kwenda kumshtaki, huwezi kumpeleka popote. Yule kijana anautaka upepo kwa sababu mziki wake uende. Jamani, yani nisikilizeni mimi. Upepo anautaka kwa hali na mali.
Kwani Shu hawezi kumchukulia hatua? Maana hapo anakuwa kama anamdhalilisha.
Sasa Shu anamchukuliaje hatua? Ni mtu ambaye ananilia alishakuwaga naye, ni vita ya kimapenzi.
Aya.
Nilishakuwa na wewe tulimalizana.
Ndio.
Leo hii kama mtoto nilomzaa sio wa kwako, unakujaje mbele za watu kwanza kusema huyu mtoto wangu, unajua watu sijui
Unakujaje tena?
Sasa Shu na wewe kwa nini usimchukulie hatua huyu mtu?
nini?
Hapo nipo na nyie. Shu, kwa nini usimchukulie hatua huyu mtu?
Ndio.
Ndo yale yale kwamba kuna something behind.
Hapo sasa ndo unatufanya sisi wa Mbeya tuingie kazini. Kuna vitu vingine hata sisi familia yako tutakaa kimya, maana huko DM watu wengi wanatumia, mbona ulizungumzi?
Au tena.
Mbona ulizungumzi? Mbona nalifunika kombe mwanadamu apite.
Lakini analifunua.
Unashindwa.
Labda wewe utachukua hatua. Utakapoanza wewe kulichukulia hili swala hatua, na sisi ndugu zako ndo tutakuja kusema sasa ni haki yake kuchukuliwa hatua.
Maana Juma, inawezekana vipi mtu atoke alikotoka na yule kaka ana vidredi kama vyako?
Lakini vipi?
Yake mikubwa mikubwa sana, tambi za jiko.
Mikubwa sana. Zile kama tambi za jiko.
Na ukiangalia kwa jicho la karibu, sema yule mtoto anafanana na PDG.
Jamani.
PDG nimemuona.
Yule mtoto anafana PDG.
Kwa DNA yangu ya macho DNA.
Sasa PDG naye kwa nini anyamaze kimya mpaka muda huu?
Lakini vipi?
DNA, PDG hapendi mambo ya mitandao.
Maana yangu ni kwamba angeongea na mzazi mwenzie Shu, kama ndo mtoto wa PDG kama ulivyosema wamefanana.
Ndio.
Wangefanya jambo pale, huyu jamaa basi atafute kiki sehemu nyingine.
Ndio hapa tunamwambia.
Lakini vipi kama huyu kijana anataka kumharibia Shu kwa huyu PDG?
Anataka kumharibia, ndio. Kuna vijana wengine wao wengine wahovyo.
Wahovyo.
Kwa hapa target yake akiharibu uhusiano hili, afu kapita na upepo afu kaharibu.
Anajua atarudi Shu. Unajua mpaka sasa hivi kijana anahangaika Shu arudi katika maisha yake. Kuna vijimbo jimbo, kuna video hajatoa, kuna vijimbo vya studio, vijuisi vya ukwaju ukwaju watashazoea. Jamani, mama mtu mayai weka mayai sana.
Kwani kijana anaimba wimbo gani? Mayai weka nini?
Zile pilipili ndefu zinaitwaje zile?
Pilipili kichaa au?
Mayai yangu weka, usiweke vitunguu, weka pilipili kita.
Weka mwendo kasi.
Washazoea kupikiwa. Ndio shida, matatizo yanaanzia hapo.
Kwani kijana kaimba nyimbo ngapi?
Wimbo gani?
Mimi najua hata wimbo wake wenyewe basi.
Basi ulisema ulimuoji.
Nilimuoji ndio pale alikaniimbia, naona kama ananichanganya tu maana
Au huyo kijana ni msanii mkubwa mkubwa ila hatumuelewi.
sio mkubwa.
Mdogo.
Hayupo katika ramani, hata Big Three hayupo.
Underground kwa hiyo.
Underground.
Anajitafuta bado.
Lakini hiyo sio underground miaka mingi.
Ila hatoki tu au?
Hatoki tu.
Sasa ukisema sasa sio underground, tungemfahamu.
Nyimbo gani katoa?
Yaani ndio hivyo tu, ndio hivyo umeona kama hivi tunamzungumzia.
Nyimbo ya pilipili tia kwenye mayai?
Hata jina lake silikumbuki. Ya Rabbi wallahi tena.
Juma, sio unajiamulia mambo tena hapa.
Sijamuli mambo. Jina lake silikumbuki.
Au tumpigie simu huyo kijana tumuulize.
Unayo namba yake?
Mimi sina namba yake, nakuuliza wewe.
Naitolea wapi mimi? Kijana mwenyewe ndio hivyo nang'ania mtoto sio kwake.
Maana tena kama
Si wewe si ulifanya naye mahojiano lakini Juma, saa hizi namba yake utakuwa nayo.
Kipindi hiko kabla hata hajapata mtoto. Asina kweli.
sasa Juma ushamsikia mtu ambaye anang'ang'ania mtoto sio wake, wewe na namba yake ya nini?
Ya nini mimi huyo namba yake?
Wewe ungeweza. Ila lakini ninapoangalia Instagram, Shu amefunga comment kwenye zile za juu za juu
Hataki kelele.
Ndio.
Yaani nikwambie kitu, anachojaribu kufanya Shu ni kulinda ile heshima ya mtoto wake na baba watoto wake.
juu za baby. Na hata heshima yake pia.
Na heshima yake pia, kwa sababu comment pia ukiziacha zinaweza mtu akaja na neno zito likakukwaza
Ukamjibu.
Kabisa.
ukamjibu na jambo likaenda. Pia yule yule anayedai kwamba yule mtoto ni wa kwake akaja na fekelo lake akaandika vitu vikakukwaza.
Ndio.
Wakati tupo katika mahusiano, kuna namna ambavyo tukishapiga mvinyo, Kuna vitu ambavyo
Mlikuwa.
Havielezeki.
Havielezeki Vinajitokeza.
Vinajitokeza.
Umeelewa? Labda yule jamaa kwenye simu yake hivyo vitu labda anavyo.
Anavyo.
Kwa hiyo Shu anajitahidi kufunika kombe ili mambo mengine yasiende viral.
Ah, hilo nalo neno.
Wazungu wanakuambia.
Sasa Shu kila akifunika kombe mwanaharamu apite apite.
Huyu.
Baba akamkalia kooni, baba kama kamchukulia kolomeo lake.
Jamani.
Yaani kama anamharibia sasa si amchukue mweke hata lock up. Ampeleke.
Hata wiki moja.
Ndio.
Akae hata kiwiki fulani hivi za kuchangamka.
Ndio. Hata siku tatu tu zinamtosha.
Anataka mkaushe mwenzie maziwa tena yasitoke.
Ashindwe kunyonyesha.
Kabisa. Kabisa. Shu mwenyewe kamaliza pale.
Ila na wenyewe hapa vijana hawa tunaopita hawa tuwaangalie hawa. Na vijana wengine waenda wazimu.
Maana unaweza ukaenda sehemu una stress ndugu yangu.
Ndio ukajisweka wa.
Shu ndugu yangu. Ili jambo nashindwa hata kulidadavua vizuri.
Jitahidi kidogo.
Kwa sababu hapa katikati kuna ukakasi.
Bagugumizi unapata.
Ukakasi gani Juma?
Ukakasi gani? Ehe, swali zuri. Kuna ukakasi. Kwa nini usiandike ama usimchukulie hatua Hivi vitu vinabaki kwenye mitandao ya kijamii, mtoto anakuwa atakuja kuona.
Za kisheria?
Ataona.
Mtoto unamweka katika dilema, hata huyo mzazi mwenzio ambaye unasema kwamba unamlindia heshima yake, atakaa mwenyewe pembeni akikaa chooni pale wakati anaoga, anafikiria mbona mwenzangu afanye chochote?
Ndio. Kweli. Yupo kimya.
Au hapa katikati alirudi katika kwa ex wake. Kwa hiyo hebu fanya kitu kwa huyu mtu.
Ndio. Na kuna message ambazo unaona yule jamaa anaziposti mwenye vidredi sasa. Anaposti maelezo kama conversation ambazo walikuwa wanachatia na Shu Za zamani.
Hii za zamani. Za zamani anarudisha.
Ila mbona kama mtoto pale anaandika mtoto atabaki kuwa wako mimi na
Nimeona kama leo asubuhi kuna moja imeenda viral.
Ndiyo Juma.
Subiri nikuonyeshe. Kuna video call kama Shu anamnanili mtoto, anamwandaandaa mtoto, lakini kampigia si video call yule, ila sio kweli kwa sababu ile jambo si limetokea juzi.
Ampeleke.
Awe ndo anasema
Lakini kuna AI jamani.
AI bwana, yule mtoto yule jamaa naye katengeneza AI, ile AI ya yule jamaa.
awe AI. Ya kuonyesha kama
Ya mimi
Lakini Shu kwa nini aseme kitu? Au tumpigie?
simama Juma, sema
nikiwa kama mjomba.
Piga push up kwanza.
Mjomba.
Nikiwa kama mjomba.
Ndio.
Mjomba.
Nasema hivi Shu, kabla sijaja Mwananyamala kwa makoma.
Ndio.
Hebu mchukulie hatua.
Sawa sawa.
Haraka sana.
Ndio.
Kwani yule anakaa wapi?
Nani?
Yule kijana.
Kama ya haya itakuwa.
Wapi tena?
Ya hajulikani.
Huwa sisi si atakuwa kahama au hajahama bado.
Inawezekana hajulikani.
Mimi ananichanganya ujue. Anamharibia mwenzio ugali.
Huyu ana ujasiri, kuna nini kinachompa ujasiri huyu kijana?
Huu ujasiri.
Sio upepo, anataka kumharibia mwenzie.
Hajawahi kuchukuliwa hatua. Kwa sababu hata mara ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo.
Kweli.
Shu anasema mimi sitaki uniongelee.
Alikuwa anamwambia huyo jamaa.
Alikuwa anamwambia sitaki, tulimhoji Shu. Wakati ndo kafunga ndoa. Alafu anavizia matukio makubwa ya Shu. Alivyoolewa na Deo. Si alitrend ndo kijana akatupigia simu.
Akafufuka.
Njoni mnioji. Ndio.
Akataka mahojiano mwenyewe.
Mwenyewe akataka mahojiano. Namkumbuka huyu kijana. Na sura yake na rangi yake ya uzurungi.
Ehe.
Sasa hivi Shu kapata mtoto, anafurahia tena.
Tena.
Wimbo ule unaitwaje ule wimbo?
Nini?
Wimbo alekaga tawe Masepetu.
Wimbo.
Ule wa nini ule?
Aha, Mungu ameniona ule.
Ule wa
Ona amefanya Mungu.
Amefanya Mungu.
Hajamalizia tu hata Mungu.
Tayari kashayaibua.
Huyo kijana akajitokeza.
Katokea.
Karibu furaha yote.
Jamani, watu wanajua kitumbua kukiingiza mchanga.
Watu wanaweza, muda pia wanao. Jamani angalieni.
Na watu wanapenda uteseke, uwe na mastress kila wakati.
Wanataka tu hakuna jingine.
Hicho ndo anachokitafuta.
Hakuna jingine.
Hamchukulia hatua.
Basi.
Lakini ombi letu yes, kama timu Mashamsham, Shu amchukulie hatua huyu jamaa.
Ndio. Lazima kusikize sababu leo umevaa suti.
Ndio.
Mmevaa suti leo. Hii sio ombi, ni amri.
Amchukulie hatua. Kwa nini atudhalilishe jamani?
Kabisa.
Kabisa.
Mtoto mama asimvalishe mtoto diaper vizuri kwa sababu yake.
Jamani, kwa kila kitu aogope kumposti mtoto wake kisa wewe utakuja kuongea.
Eti nini?
Eti jamani, kitu gani? Na
Eti
Hapana, hapana.
wako.
kisa wewe unataka kutembelea upepo huyo?
Mwana muziki yule.
Haiwezekani.
Kwa hiyo anataka kuachia wimbo au?
Anataka sasa hivi atachia wimbo. Subiri nimuone. Sime
Sasa akiachia wimbo unamweka lock up wa trend vizuri.
asifanyie promotion.
Kabisa ili promo asifanye, unamuweka kwa huko huko.
Wimbo akaufanyie selo.
Jamani, maana hii inafanyika.
Ila lakini yote tumeyasema vipi ikawa labda kweli.
Naumbuka.
Tunene na kupumzika.
Maana tusema dunia.
Jamani, maana dunia hii jamani, mapenzi upofu,
Oho.
Na kuna vitu havielezeki.
mapenzi. Unajua jamani, labda jamani aliangalia naye akaona, jamani na ex naye alikuwa ana vitu vyake fulani hivi udambu udambu.
Sasa je,
Akaenda kupumzika kidogo.
Ngoja kwa sasa hiyo siku ambayo kaamua kupiga msamba wa kushoto ndo siku ambayo
ndo
Hiyo hiyo.
inasemekana jamani, tuongee mawili mawili.
tunawaza kwa sauti.
Au tunaongea ongea tu.
Tuongea huku, tuongee naye huku.
Maana vipi baadaye kaonekana bwana.
Tusinene tukamala.
Eti.
Ila yote tuseme, ila Deo jamaa.
Ila pedeshe mweusi, mtoto mweusi, angekuwa mweupe ingenifanya ni tafakari.
Mtoto mweusi. Kwa yule jamaa kidogo ana kirangi rangi mwenye vidredi.
Vipi kama alijichubua?
Mtoto kafanana na pedeshe.
Vipi kama alijichubua huyo kijana?
Kijana kujichubua yeye ajichubue. Unajua hata ukijichubua mtoto anatoka mweusi. Rangi yako asili.
Ndio hapo sasa. Ndio maana nasema kama mtoto mweusi, kama wa kijana, kijana alikuwa anajichubua au mtoto mweusi ndio rangi ya asili ya babake.
Mtoto mweusi.
Juma kasema mtoto kafanana na PDG.
Na PDG.
PDG mweusi mweupe.
Mweusi.
Mweusi.
Kijana mweusi mweupe.
Mweusi.
Mweusi.
Mweusi kijana. Ah.
Wote weusi.
Black is beautiful. Tusubirie hapo.
Mama Shu mweusi.
Umeona sasa? Tusubirie majibu.
Au lakini Shu tu amwache.
Au tena waende DNA. Mbona bei rahisi sasa hivi Muhimbili?
Waende DNA na mama ndo anayejua mtoto wa nani. Aende DNA mtoe Shu aache kazi zake, aache kuangalia, afunge safari aende DNA.
Na ndio maana hataki. Eti wewe unavyomuona yule mwanamuziki ana hela hata kulipia DNA.
Aende DNA na nani? Shangaa na wewe, mimi sioni.
Hana. Kuchoshana tu.
Ya promotion tu ya nyimbo
Hela majina mangapi ya mchezo hiyo?
Hapo sasa.
Kwenda saizi kuhangaika hospitali.
Sasa je? Yaani Shu baba wa mtoto anamjua, mbebe mtu aende na DNA kufanya nini?
Basi aongee na yeye, kwa nini anakaa kimya?
Tusimlazimishe bwana, mdomo mali yake.
Sasa kikaa kimya na hii kukaa kimya inaleta nilio mambo mengi tia.
Ah, kukaa kimya pia jibu la mjinga.
Ndio.
Sio kwa mjinga yule, yule mjinga kachangamka.
Ndiyo. Jamani.
Ukimya
Maana yule unavokaa kimya anaachia video.
ndo anataka.
Unaachia kimya AI ya mtoto.
Hiyo AI anatengeneza.
Unakaa kimya kitakuja kingine.
Siku utakuja kusikia ipo na AI na mtoto anambembeleza.
Labda kimya cha labda kimya chake amchukue yeye afanye action.
Ndio.
Amchukue akamweke ndani.
Basi.
Kila neno neno.
Ampeleke ustawi. Akapigwe onyo, usimuongelee mtoto.
Ila yote tufanye. Deo kwa aliko ana furaha jamani.
Deo ana furaha jamani.
Deo mnafiki.
Eti ipo China, nimefika China.
Eti
Kwa hiyo
Eti anasikiliza zile video, anasikiliza.
za bwana eti jamani.
ila naye mpana.
Baba bazazi yule Deo anayapenda kuyazua.
Sasa Deo kwa nini ana raha?
Lakini walimsema naye Deo na haki yake. Walimsema, walimnanga kweli kweli.
Hivi subiri nikuulize. Deo hivi katika maisha yote ya ndoa Deo jamani kweli.
Kwa halali yake acheke.
Alikuwa anakula bure tu mule ndani.
Hapana.
Hata kujitutumua. Kazi ya kwenda jimu tu na kubeba vikopo vile vya juisi.
Ndo hapo sasa.
Ehe.
Kila siku mwenzie amtengenezee juisi zako komamanga, nzito nzito, hata kujitutumua.
Nzito nzito.
Haya kaenda kujitutumua mtu mwingine wa nje jamani kweli.
Shangaa na wewe.
Deo.
Hakuna hata kichefuchefu.
Deo naye.
Kumbe watu wa jimu nao hawana maana.
Kuna wakati hawana maana.
Hawana hata maana. Sasa zile mbio zote zile kutafuta pumzi, pumzi unatafuta kazi gani?
Sasa halali yake Deo acheke.
Yaani.
Na saizi mwache Deo enjoy.
Anacheka kwa sababu kachekwa naye sana.
Kachekwa mno. Kasema mwanaume gani?
Ila Deo kipi kimchekeshacho?
Hamna hata vichefu.
Wewe hili fukufuku dogo. La kugombania mtoto.
Jamani haya mambo haya.
Afu uko na mtu wako umetulia naye, mambo yako unafanya yanaenda, umempatia mtoto anaibuka mwingine.
Anaibuka mwingine kizaizai iko hapo.
Oh, wa kwangu.
Kwa hiyo Deo ana haki ya kufurahi.
Ana haki kwa upande mwingine.
Sasa huyu anaing'ang'ania huyu mwanae alishatoa hata udongo.
Subutu.
Ka? Hizo nguvu unatoa wapi?
Atoe udongo wapi?
He?
Hajui hata.
Sasa akae kimya.
Bwana Shuku aliko enjoy bwana, atafute pilipili mtama ndugu yangu.
Enjoy life.
Ongeze maziwa.
Enjoy life Shu.
Aongeze maziwa mtoto ayanyonye vizuri sana.
Tena Shu usifunge comment. Ukifunga comment unawapa watu njia ya kuongea mengine mengi na unampa kichwa hata huyo Bob Marley.
Ndio.
Kwamba labda lisemwalo lipo.
Kabisa.
Ndio huyo asimcheke kabisa Bob Marley.
Ajiachie tu. Anampa kichwa nani?
Bob Marley.
Bob Marley Soja.
Ndio.